أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. قال الله تعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العلي العظيم. Tukiwa katika kumzungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na hususan katika miezi hii, mwezi huu wa Rabi', mwezi wa kuzaliwa kwake, mwezi ambao kwa kweli umepata utukufu na ubora kwa sababu ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kwa sababu kuzaliwa kiumbe huyu katika mwezi huu, tabaan mwezi lazima upate sharafu na utukufu, kwa sababu aliyezaliwa ni mtukufu, ni mbora, ni mkamilifu. Kwa hiyo mwezi wa Rabiul Awwal ni mwezi mtukufu, ni mwezi ambao ni mbora, ni mwezi mzuri, kwa sababu ndani yake limetokea tukio kubwa la mazazi ya kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajapata kuumba mfano wake. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi mtukufu kwa sababu gani? Ndani yake imefaradhishwa saumu ya Ramadhan. Mwezi wa Zulhijja ni mwezi mtukufu kwa sababu ndani yake kuna ibada tukufu ya hija, na hivyo hivyo miezi mingine iliyo bora. Na kuambatanishwa tukio la mazazi ya Mtume, kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajasifu kiumbe kama sifa alizosifiwa kiumbe huyu. Ndani ya Qur'an kuna aya nyingi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsifu mtume kwa sifa ambazo hajamsifu mtume mwingine. Mitume wote wa Mungu wamesifiwa ndani ya Qur'an na vitabu vingine, lakini unapofika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambaye ni mtume wa mwisho, Mwenyezi Mungu amemsifu kwa sifa maalum, bali amemtukuza kuliko mitume wengine wote. Itoshe tu kwamba ni mtume pekee ambaye kumswalia ni ibada. Kumswalia ni ibada ambayo unapata thawabu kuliko ibada nyingine nyingi. Unapoamua kumswalia mtume, thawabu zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kila ukimswalia mtume unapata thawabu. Na ajabu kwamba swala unaiswali kwa vyovyote vile unamswalia, uwe na uzo uwe huna. Lakini la ajabu zaidi, swala hii ameianza yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumswalia, lakini vile vile akawaamrisha malaika wamswalie. Utaona kwamba ni fadhila ambayo hana mtume mwingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an anasema inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna ala nabi, wanamsalia, wanamtakia rehma, wanamtakia maghfira, wanamtakia amani mtume. Yusalluna ala nabi, wanamsalia mtukufu, wanamsalia mtume. Alafu akatoa amri, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlio amini, enyi mlio na imani thabiti, sallu alaihi, mswalieni yeye, mtakieni rehma yeye, mtakieni maghfira yeye, mtakieni dua yeye. Sallu alaihi wasallimu taslima. Hii hakuna mtume yoyote ambaye amefanyiwa hii. Hakuna mtume yoyote wa Mungu ambaye amepewa tunzo hii, ametunukiwa ibada hii. Kwa hiyo itoshe kwamba jambo hili la kutakiwa rehma na mitume wote, la kutakiwa amani, la kuswaliwa na Mwenyezi Mungu kwanza yeye mwenyewe, lakini pili malaika wake, tatu waumini, kwa kweli ni jambo kubwa, na itashangaza anapotokea mtu akasema kwamba Mtume Muhammad ni mtu wa kawaida.
Ni mtu tu kama sisi, anakosea na nini. La, mtu ambaye anaswaliwa na Mungu anatakiwa rehma, tena hiyo inaendelea ila yaumil qiyama, kwa sababu yusalluna fi'lu mudhari, yusalluna sio swala, yusalluna, wanaendelea kumswalia. Inna Allaha wa malaikatahu, wale ambao tumesoma Kiarabu kidogo tunajua fi'lu mudhari inafaidisha nini? Lilhali walmustakbal. Yusalluna, wanaendelea na hii amal. Kwa hiyo mimi na wewe tukifanya tusifanye, huko Mungu na malaika wake wanamswalia, Mungu na malaika wake wanamtakia rehma, Mungu na malaika wake wanamtakia amani. Kwa kweli mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakuna kubwa la kulifanya, hakuna kubwa lililo bora isipokuwa kumswalia kiumbe huyu na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama pale ambapo tunamalizia swala zetu, Waislamu wote daima tunapoingia ndani ya swala, tukitaka kuimaliza swala katika tashahud hatunyanyuki mpaka tuseme Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Lazima tumswalie. Hii itoshe tu kwamba hakuna ibada bora isipokuwa kumswalia, kwamba swala haitimii na haikamiliki mpaka kwa kumswalia yeye. Na endapo mtu atanyanyuka kwenye swala yake, ataamua aswali kwa unyenyekevu, asome surati al-Baqara yote, halafu alete tasbihi mpaka mwisho, halafu pale kwenye tashahud asome ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, assalamu alaikum wa rahma, aondoke. Hiyo swala itakuwa ni batil. Hiyo swala itakuwa ni batil kwa sababu haijakamilishwa na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ambaye amezaliwa katika masiku haya, amezaliwa katika mwezi huu mtukufu ambao waumini na Waislamu tunapata sharaf ya kumtukuza, tunapata sharaf ya kumswalia, tunapata sharaf ya kuzungumza sira yake, kuzungumza mafunzo yake. Ni muda muafaka, ni muda mzuri, tunapata faragh ya Waislamu kukusanyika na kumtukuza na kumzungumza kiumbe huyu ambaye hana mfano wake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.